Huwezi kuyafanya kwa sababu unajua siku sijui ni leo, ni kesho, ni sasa, ni sasa hivi, siwezi kujua. Dhikrul mauti hii Mtume alikuwa akisisitiza sana. Unadhani ni kwa nini Mtume anasisitiza watu wakumbuke kifo? Kwa sababu katika kukumbuka kifo kuna mawaidha makubwa kuliko haya mawaidha tunayopeana. Huwa sisi tunachangamka na kuathirika na maneno tunapomsikia mtu anasema. Mawaidha hubadilisha mwelekeo wa maisha yetu. Kulikuwa kuna mambo mtu amekusudia kufanya, akisikia mawaidha, akiambiwa nini, anabadilisha mwelekeo kutokamana na bakora za yale maneno. Lakini mawaidha makubwa yanayoweza kubadilisha maisha ya mtu ni kifo. Man arada mu'nisan fallahu yakfi, amesema Sheikh jana, mwenye kutaka mwenye kumliwaza anayeondosha upweke, stress zako, matatizo yako, shida zako, tabu zako, kila kitu chako hakiwezi kuisha kama Mungu hayuko karibu nawe. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha fakadhalika alyawma tunsa.